Tangu Januari nilivyosema. Na hawa watoto watafanywa kuwa wanafunzi wa Yesu kuanzia wapi? Ni kuanzia nyumbani kwako. Haleluya. Kuanzia nyumbani kwako. Tusitegemee kwamba huyu mtoto atakuwa mwanafunzi wa Yesu kuanzia hapa kanisani. Ni kitu ambacho hakiwezekani, watu wa Mungu. Ni lazima tuanzie kule nyumbani, na ndio maana tunasema kanisa linaanzia wapi? Hata sisi watu wazima tusitegemee tukifika hapa kanisani Sabato hadi Sabato basi tutakuwa wanafunzi wa Yesu. Ni lazima tuanzie kule nyumbani, kuwa na mazoea ya kusoma neno la Mungu, ya kuomba, ya kuamua kuwa mwanafunzi wa Yesu kwa kwenda kushuhudia na kadhalika. Hivyo ninapokuja kanisani ninaendelea kujaziwa uwezo wa kuendelea kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hawa watoto hawawezi kuwa wanafunzi wa Yesu kwa kuja tu hapa kanisani. Na mara nyingi mwalimu wa hawa watoto unakuta ni mmoja, wawili, watatu, halafu watoto wako 100. Huyu mwalimu atakuwa na uwezo gani wa kumfanya mtoto wako aweze kuwa mwanafunzi wa Yesu?
Ni mkurugenzi wa idara ya huduma ya wanawake na watoto ndani ya jimbo la Ziwa Tanganyika akiendesha semina ya namna bora ya malezi ya watoto na namna ya kuwashirikisha na kuwahusisha watoto katika utume.
Inakuwa ni ngumu kwa sababu watoto ni wengi, yeye yuko mmoja. Kwa hiyo inamlazimu aweze kuimbisha tu nyimbo watoto ili muda uende, kwa sababu kuongea peke yako na watoto 100 ni changamoto.
Lakini pia akiendelea kusisitiza washiriki kuendelea kuandaa watoto kujihusisha na kushiriki kikamilifu katika net event iliyo chini ya idara ya watoto itakayoanza tarehe 30 ya mwezi wa 11 hadi tarehe 7 mwezi wa 12, ambapo kila kanisa linapaswa kuwaandaa watoto kushika nafasi zote za kuhudumu katika ifoti hiyo.
Na hata mashuleni walimu ana dakika 45 za kufundisha kipindi, anatoka anaingia mwingine, si ndivyo? Hawezi kusimama mwenyewe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini sisi kama wasafiri wa Kristo ambao tunatakiwa kuwafanya hawa watoto waweze kuwa wanafunzi wa Yesu, tumelisahau hili jukumu. Tumewaachia walimu kana kwamba ndio wenye watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Victoria Matias Nkwera, mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto na wanawake, jimbo la Ziwa Tanganyika. Niko katika kanisa la Majengo, mtaa wa Namanyere. Tulikuwa tukiendelea na semina za kuwafanya watoto kuwa wanafunzi wa Yesu. Tumebarikiwa sana na watoto wana mwitikio mkubwa wa kuweza kusikiliza semina hizi, lakini wazazi pia ninawapongeza kwa namna ambavyo wamelipokea kwa mtazamo chanya na wako tayari kufanya kwa nguvu zote effort hizi, na watoto wamekwisha kuandaliwa kwa ajili ya kusimama kwenye vibweta na kuhubiri. Effort hizo zinaanza tarehe 30 mwezi wa 11 hadi tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024. Hivyo basi, nimetoa wito kwa kila kanisa, makundi kufanya effort hizi kwa nguvu kubwa, kwa sababu tunatambua shetani anawatafuta watoto. Kwa hivyo tumeamua kuwaingiza watoto kwenye uinjilisti, na hivyo wito nimeutoa katika mtaa wa Namanyere, wanawaandaa watoto pia kwenda katika kanisa la Ukonga ambako mahubiri ya net event ya watoto yatafanyika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawashukuru sana mtaa wa Namanyere, wazazi, walimu wa watoto. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu na kuwafanya watoto hawa waweze kushiriki mpango huu wa mlipuko wa Injili. Tunategemea kuwa na mlipuko wa Injili kwa watoto, kuwaleta watoto wengine kwa Yesu. Na tumeona matokeo makubwa mpaka sasa. Tuna watoto ambao sio Waadventista wa Sabato wameanza kushiriki mpango huu. Kwa hivyo niwashukuru wachungaji, nishukuru uongozi wa jimbo kwa ushirikiano na umoja wetu katika kuhakikisha watoto wetu nao wanafanywa kuwa wanafunzi wa Yesu. Mungu awabariki. Tukutane net event Ukonga. Tukutane net event Ukonga.